Kama tulivyosema, zoezi hili tumelianza leo tarehe 14 na litachukua siku 4, kwa maana mwisho ni tarehe 17. Wanachama wa Chama cha Mapinduzi wamehamasika kujitokeza kugombea, kutimiza haki na wajibu wa mwanachama kama unavyotajwa kwenye katiba ya CCM. Mwanachama ana haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Hawa wanaojitokeza kugombea wameamua kutumia haki yao ya kuchaguliwa. Kwa hiyo ni jambo la msingi kabisa. Na baada ya zoezi kukamilika tarehe 17 wakarejesha fomu, tutawapeleka kwenye vikao vya chama kwa ajili ya kura za maoni na hatimaye mchakato wa vikao vingine vya uchujaji ili tupate mtu mmoja atakayeteuliwa na vikao vya chama kupeperusha bendera za chama kwa kila jimbo. Na nifurahi tu kutaarifu umma wa Tanzania, lakini hususan wana Kilimanjaro, eneo ambalo mimi ndiye msemaji wake, ndiye mtendaji wake na mkurugenzi wa uchaguzi kwa ngazi ya mkoa kwa chama chetu, kwamba mpaka muda huu wa leo wa saa 10 unapomalizika zoezi la uchukuaji wa fomu, ni wanachama 241 wamejitokeza katika majimbo yote 9. Katika wilaya ya Mwanga wamejitokeza 31. Katika hawa 31, 30 ni wanaume na mmoja ni wa kike. Wilaya ya Siha wamejitokeza 21, wawili wa kike, 19 wanaume. Wilaya ya Hai wamejitokeza 25, wanawake wakiwa 5 na wanaume 20. Wilaya ya Moshi mjini hapo wamejitokeza watu 14 na wote ni wanaume. Moshi, jimbo la Moshi vijijini wamejitokeza wanachama 35, kati ya hao wanaume ni 32 na wanawake ni 3. Katika jimbo la Vunjo wamejitokeza wagombea 28, 24 wakiwa wanaume na 4 wanawake. Vivyo hivyo kwa jimbo la Same Magharibi waliojitokeza ni 28, wanawake 5 na 23 ni wanaume. Wakati jimbo la Same Mashariki wamejitokeza 24, wanawake 2, wanaume 22. Na mwisho ni jimbo la Rombo, lenyewe ndio lilotia fora kama ilivyo Moshi vijijini, nalo pia wamejitokeza wanachama 35 kuomba ridhaa, wanawake wakiwa 5 na 30 wanaume. Hivyo kufanya jumla ile ya 241, wanaume wakiwa 214 na wanawake 27. Tunaamini hii ni siku ya kwanza. Siku ya pili, ya tatu na zinazoendelea watajitokeza wanachama zaidi, na wote tunawakaribisha na kuendelea kutoa wito watumie demokrasia yao, watumie haki yao ya kikatiba, huku tukiwakumbusha kujipima kwa nafasi wanazokwenda kugombea. Ni matumaini yangu, ni ahadi yetu, tutasimamia kanuni na taratibu za chama ili pasitokee uvunjifu wa kanuni hizo wa katiba ya CCM, na kila mwanachama tunaendelea kuwatia moyo na kuwahakikishia haki itatendeka.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.